Us, what are we going to give back to God for everything that He has done for us?
Rudishia Mungu nini kwa yote ambayo amefanyia? Nini kabisa ambayo unaweza kumulipa?
What are you going to pay Him back?
Tazama, ulisafiri ukafika salama,
Look at the way you travel and you've reached well.
uligonjwa akakuponya,
You were sick and He healed you.
hakuna hata siku ulikosa chakula.
There is no way that you missed any food to eat.
Anakulinda kila siku matempêtes za neige
He has been with you in all the winds.
barabarani, kila siku tunaenda kwa makazi tunarudi salama.
Every day we travel to our work and we come back safe.
Anakupatia pumzi ya uhai ambao uko nayo,
And He gives you a free breath that you're having right now.
pumzi ya uhai ambao wewe na mimi tuko nayo.
The free breath that you and I we are having.
Eske unajua bei ya oksijeni kabisa?
Do you know how much money you can pay for the oxygen?
Souffle de vie, kama Mungu angekuwa na facture kila litre ya oksijeni ambayo tunatumia,
The breath that you're breathing, if God could even give you a bill of what you're breathing.
siwaze kama kungekuwa hata umoja mdunia hii mwenye akipataka pesa ya kuwa nalipa Mungu, hata umoja.
I don't think that in this earth, if the
Wenzako meilleurs vœux.
wish you
Jirani, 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 karibu sana.
wishing,
Happy New Year.
Happy New Year.
Iwe mwaka ya baraka,
May this be a blessing year,
mwaka ya amani,
a year of peace, a year of
mwaka ya ushindi, mwaka ya kutumikia Mungu tena zaidi.
a year of work.
Haleluya, haleluya. Basi tunasema karibu kwa wababa wote ambao wamekuwa mahali hapa, karibu nyumbani mwa Bwana na Mungu awabariki.
Welcome all the fathers that are in the house of the Lord and be blessed.
Karibu, karibu. Chapa makofi kwa utukufu wa Bwana. Haleluya.
Put your hands together for the glory of God.
Wababa karibu sana.
Welcome to all our fathers.
Karibu kwa wamama, wamama tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana.
Welcome to all our mothers. And welcome you in the house of the Lord.
Karibu sana na Mungu awabariki.
Welcome and may you be blessed.
Vijana mko hapa, karibu sana vijana, karibu, karibu, karibu na Mungu wa mbinguni awabariki.
All the youth that you're around. Welcome all the youth. And may you be blessed by God.
Tunasema karibu kwa watoto wetu wote ambao wamekuwa mahali hapa.
We say
Karibu watoto nyumbani mwa Bwana na Mungu awabariki.
also welcome to all our children around, and may the Lord bless you.
Asante sana.
Thank you so much.
Sasa kwa heshima kubwa tena
For all the respect,
nitaomba kila mtu asimame mahali alipo,
I will request us to be on our feet
sababu tunaenda kukaribisha Bwana wa mabwana,
because the time to welcome the Lord of our Lord,
ule ambaye amekufanya kwamba wewe na mimi tuwe hapa après-midi ya leo,
the one who made you to be around here, you and I,
ule mwenyewe anakupatia uhai ambao uko nayo,
the one who's giving you a life,
mwenyewe anakulinda usiku na mchana.
the one who protects you day and night.
Na hapa tunakuwa na lugha tatu
Here we have three languages different.
tunakuwa na lugha ya Kiswahili, tunakuwa na Francais, tunakuwa pia na Anglais.
We have Kiswahili, we have French, we also have English.
Na ningependa siku ya leo,
And I would like today,
hapana kusema kila mtu atasema kwa lugha yake, sisi wote tutaanza kwanza mkiswahili,
all of us, we just gonna start in Kiswahili.
kisha ya mara ya pili tutasema mu Anglais,
And then the second, we're gonna speak in English.
na kwa mwisho tutasema Francais.
And then the last, we're gonna talk in French.
Basi nitahesabia moja mpaka tatu, na kwa
I'm gonna count from 1 to 3.
wakati tutafika kwa ile ya tatu, hapo tutaanza kusema pamoja. Tutaenda pamoja tafadhali, tushangilie, tuseme kwa sauti kubwa sana.
We're gonna start together. And then we're gonna read it with a loud voice.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Mbona watu hawajui Kiswahili hapa tafadhali? Halo, tunaenda Anglais tafadhali. Jesus Christ is the Son of the living God.
God.
Français sasa. Jésus-Christ est le Fils du Dieu tout vivant. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia kwa utukufu wa Bwana, shangilia kwa utukufu wa Bwana. Haleluya.
Kumtumania. Hakuna mwingine mtu katika hii dunia. Sasa ni muda wa kumwambia akukumbuke. Haleluya. Unikumbuke Bwana, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Bwana, Bwana, usinipite, usinipite. Unikumbuke, unikumbuke Bwana,
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Twende pamoja.
Yes, Lord.
Unikumbuke, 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 unikumbuke,
Yes, Lord. Hey. Mighty God. Mighty God.
unikumbuke,
Mighty God. Mighty God.
unikumbuke. Kwa sauti yako. Unikumbuke, unikumbuke.
Yes, Lord. Kama utukuzwe Jehova Jireh. Merci Seigneur. Amen. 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 Merci Jésus.
Bariki sana.
Since Grace Choir and all the choirs were blessed.
Basi tutasema nini juu ya waimbaji kanisa?
What are we going to say for our singers, church?
Mbona sikia hata wenye wanasema Mungu wa mbinguni abariki waimbaji wetu.
I can't hear what you talk. Bless our singer.
Haleluya.
Amen.
Sasa nitakuomba uendelee kutulia,
And I will just ask you to be patient
tusikilize sasa neno,
and to listen to the word.
tusikie ile ambayo Mungu anataka kutuambia kupitia maneno yake.
Let's listen to what God going to tell us through His words.
Kwa hiyo nitakuomba utulie.
And for that, I will ask you to be cool.
Wengi unaona wakati waimbaji wanamaliza kuimba wanaenda nje, sio mzuri kabisa.
So you can see a lot of people after singers finishing, they just go out.
2026 vraiment tubadilike,
2026, we need to change this habit.
tukuwe na bakia kanisani kuchunga utaratibu wa kanisa hadi mwisho,
Let's keep up staying in church up to the end of the service.
na Mungu atakubariki ukikuwa ukifanya hivyo.
And God is going to bless you if you do this.
Basi tutaalika Papa Reverend Katanga kuombea sadaka na pia kuombea neno. Karibu Papa.
So we are welcoming our elder Katanga to pray for the preacher and also for the offering.
Wako. Asante kwa ibada ya takatifu ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Tunaombea wale wote walitoa mali zao kwa ajili ya utukufu wa kazi yako. Wabariki Bwana, usiwapungukie, maana kile unatupatia chochote tunatoa kwako, kwa sababu uko Mungu mkuu sana, hatujue tuseme nini kwako. Pia tunataka kula chakula, fungua masikio yetu, bariki mtumishi ambaye atatuhudumia sasa, useme ndani yake Bwana.
Jeremiah.
Nilipouliza Mungu ndasema nini kwa siku hii ya kwanza ya mwaka tunaanza
When I asked God, what am I going to say on this first Sunday that we are starting?
Sunday ya kwanza,
The first Sunday.
na Mungu alinipatia hii neno ambayo unafahamu vizuri.
God gave me this word that you are familiar to.
Yeremia 29
Jeremiah 29
na mstari wake wa 11.
and verse 11.
Fika hata 12 hapo nafikiri tutashuka kidogo.
We're going to go down a little bit.
Sema Bwana ni mawazo ya amani wala si mabaya, Wapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Na ukiendelea pale 13,
If you continue down on 13,
sema nanyi mtanitafuta na kuniona
you will seek me and you will find me
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
when you search for me with all your heart.
Wafilipi
Philippians, verse 4, chapter 4,
4:13.
Verse 13.
Wafilipi 4
Philippians chapter 4, verse 13.
mstari wa 13.
Verse 13.
Nayaweza mambo yote katika yeye
I'm able to do all things through him who strengthens me.
anitiaye nguvu. Ni neno la Bwana, sema amen.
Amen.
Nayaweza mambo yote
I am able to do all things through him who strengthens.
katika yeye anitiaye nguvu.
Even though it's heavy right now, there's somebody that is going to strengthen you.
Huko mtu atakutia nguvu. Mungu wetu yuko pale
Our God is there, and he is ready to strengthen you.
na yuko tayari kukutia nguvu. Niko naambia mtoto mwa wa Mungu mwenye yuko hapa.
I'm talking to one child of God here.
Hii 2026 mambo yote hakuna hata yenye Mungu ataacha.
This 2026, everything, there's nothing that God will leave behind.
Utakuwa able kuyaweza.
You're going to be able to accomplish.
Ikitokea east, west, north, south, utakuwa able kuiweza.
Whatever comes, you are going to be able to accomplish.
Na si kwa nguvu zako, lakini itakuwa kwa uwezo wa Mungu.
And it is not by your strength, but it will be through the strength of God.
Hii 2026 nasikia hii maneno ni kwamba kunaniambia Mungu ndio atatupitia mbele.
This 2026, I hear these words inside me. God is the one who's going to go before you.
Atakuwa mbele yako, atakuwa mbele yangu.
He will be before you. He will be before me.
Na kama Mungu yuko mbele yako na mbele yangu,
And if God is before you and me,
maana yake kuna shujaa ambaye yuko mbele yako.
that means you have a soldier in front of you.
Na ule shujaa anaweza.
And that soldier is capable.
Hakuna kitu ambacho kitakachomshinda.
There's nothing that can, because there's someone that is going to be strengthening you.
Betsaida, ningetaka maneno hii tuanze kuingia nayo kwa mwaka mpya,
Besides, I would like these words. We should start to enter with them in the new year.
na tukuwe na matumaini kwamba kuko mtu, hatuko shie peke, lakini kuko mwenye tuko naye, na ule ni mwenye uwezo wote, iko mwenye uwezo wote.
And we should have an expectation that there's someone. We are not alone. There is somebody that we are with. And he is the one with all the strength. He has all the strength.
Situtiane moyo hapo, seme amene kwa furaha.
Let us say amen in joy.
Tuko tunasema habari za Mungu ambaye ni mwenye uwezo wote.
We are talking about God who is all, all, all powerful.
Sikia nikwambie kidogo, Yeremia 29,
Let me tell you something. Jeremiah 29.
wakati nabii analeta maneno hii
When the prophet, when he brought this word
kwa jamaa ya Israeli,
to the family of Israel, when was this time?
ilikuwa wakati gani? Wakati moja hivi ilifika
It was a time like this that a time came.
Babeli.
Babel.
Kwa wakati ule ilikuwa grand puissance,
At that time it was a big.
walianguka Yerusalemu
They fell down Jerusalem,
na wakachukua Israeli yote,
and they got Israel as captive.
wakaikamata mateka.
And they got them as captives.
Biblia inasema kushikwa mateka,
They were got as captive. They were taken as captives.
na walikamata watu wakawapeleka Babeli,
And they took people. They took them to Babylon.
kusudi basahau mpaka nchi yao.
They became slaves.
Na katika nchi ile waliishi kule, haiko nchi yao,
In that country, they lived there. It wasn't their country.
Waliishi kama watumwa.
They lived as slaves.
Na ukisikia habari ya Israeli,
If you listen to the news of the story of Israel, you look at the history
ukiangalia historia jinsi nasema, pamoja na maneno ya Mungu pia, watu wenye walikuwa kule hawakupata amani kwa sababu walikuwa wanakumbuka
and the word of God, the people that were there, they did not have peace because they were remembering
nchi yao ya Israeli.
their country, Israel.
Wengine walikataa hata kuabudu wakati mwingine, sawa wanakumbuka nchi yao ya Israeli.
Some people refuse to worship sometimes when they remember their country, Israel.
Na ukisoma vitabu vya Zaburi utakutana kama hata wapiga vinubi walishindwa kupiga vinubi kwa sababu wanakumbuka.
If you read Psalms, even the people who played instruments failed to play instruments because they remembered.
Ukwenda kumbuka kwenye ulitoka.
Remember where you come from.
Nisikia mchungaji mmoja anatukumbusha ile maneno muvee hapa.
I remember a pastor reminded us in the concert.
Ilikuwa maneno makubwa sana.
There were powerful words.
Kumbuka mahali ulipotoka.
Remember where you come from.
Uko hata na majamaa kule.
You have family there.
Kumbuka wengine.
Remember others.
Uko na marafiki kule.
You have friends over there.
Kumbuka wengine.
Remember them.
Nchi yako iko kule.
Your country is over there.
Kumbuka tu kuiombea.
Remember just to pray for it.
Kupiga tu magoti ukisema juu ya nchi yako.
Just get on your knees. Where Israel was,
Hawakupata amani.
they did not have peace.
Balikuwa katika mawasiwasi mkubwa.
They were in misery.
Na Mungu akaleta ujumbe huu
And God brought this message
kwa Yeremia.
to Jeremiah.
Yeremia, waambie watoto wangu.
Jeremiah, tell my children.
Ilikuwa message ya espoir.
It was a message of
Mungu anataka sema na mtu mmoja mwanzo ya mwaka.
God wants to speak to someone at the beginning of the year.
Mungu analeta message moja ya espoir kwa mtu mmoja mu Betsaida.
God is bringing a message to someone in this.
Ikingali mwanzo ya mwaka.
It is the beginning of the year.
Sikia Israeli kule kwenye walikuwa hofu hofu ndio walikuwa nayo.
Where Israel was, they were scared.
Hawajue nini itatokea.
They didn't know what was going to happen next because they were not in their country.
Maana hawako katika nchi yao. Wamejiuliza mengi.
They were asking themselves a lot of things.
Lakini message hii ilikuwa message ya espoir.
But a message, it was a message of hope.
Na nabii anakia kuambia,
And the prophet came to tell them.
anaambia watu ambao walipitia mapito,
He was talking to people that went through things.
biko banawaza sana.
They were thinking a lot.
Israeli, message yenu njo hii.
You know Israel, this is your message.
Kuko bitu Mungu iko na wawazia.
There's things that God is thinking over you.
Kwa mtu yuko hapa aseme amen.
Amen.
Kuko bitu Mungu iko na wawazia.
There's things that God is thinking over you.
Nataka sema na roho moja iko hapa.
I want to talk to one heart that is here.
Kuko bitu Mungu iko na kuwazia.
There's things that God is thinking of you.
Sikia kijana mwenye uko hapa.
A youth who's here.
Kuko kitu Mungu iko na kuwazia.
There's something God is thinking over you.
Jamaa moja yenye iko hapa.
A family that is here.
Sikia nikwambie kitu moja.
Let me tell you something.
Kuko kitu Mungu iko na kuwazia.
There's something God is thinking over you.
Kuko kitu Mungu iko na wazia watoto yako.
There's things that God is thinking over your children.
Kuko kitu Mungu iko na wazia mke wako.
There's something that God is thinking over your wife.
Kuko kitu Mungu iko na wazia.
There's something that God is thinking over.
Kuko mambo moya fulani hivi iko ndani yako.
There's certain things inside you.
Hiyo mambo yenye iko ndani yako.
Those things that are inside you.
Kuko wazo yako wewe.
There's your thought, and there's also thoughts of your neighbors, the neighbors that surround you.
Kunaweza kuwa mawazo ya majirani. Watu wenyewe wanakuzunguruka. Wanaweza kuwa wanasema ndio wanasema.
They might be saying what they are saying.
Ile ni mawazo yao.
That is their thoughts.
Lakini kuko mwenyewe unawaza.
But there's someone who's thinking.
Iko na waza juu yako.
He's thinking over you.
Huyo anaitwa Mungu.
This one is called God.
Sikia mwanzo ya mwaka hii.
Listen, this beginning of the year, God is thinking over you.
Mungu iko na waza juu yako. Mungu iko na waza juu yako.
God is thinking over you.
Kuna wakati mwingine uko na projet uko nayo.
There's sometimes that you have a project.
Wewe peke mawazo yako sio unaanza waza.
Your own thoughts.
Unasikia uzito na unasikia hata kurudia nyuma.
You think it's so heavy, and you feel like giving up.
Au niache au niendelee.
You feel like, should I do it or should I do it?
Unaweza angalia hali wewe ya familia yenu.
You could see the situation of your family.
Unaangalia hali ya afya yako.
You look at the situation of your health.
Unajiwaza, unawaza mingi.
You think a lot.
Unasikia kama haliwezekani.
You feel like it's not possible.
Ile ni mawazo yako.
Those are,
Kweli tu ni vile ndio unapasha ishi, unapasha sikia vile.
it's true, you're supposed to feel like that.
Kwa wewe ni vile tu.
For you, it's like that.
Lakini nataka kukwambia ujumbe yenyewe Mungu anatupatia leo, dimanche ya kwanza ya hii mwaka, na pia kuambia kanisa Betsaida, wewe mwenyewe uko hapa sai, kuko vile Mungu uko na waza juu yako, juu ya ile maneno yenyewe uko nayo ndani ya kichwa, kuko vitu Mungu iko na waza.
But I want to tell you, the message that God is giving us today, the first Sunday of this year, I'm telling the church, Bethsaida, you who are here right now, there's something God is thinking over you. Because those words that you have inside you, there's something God is thinking over you.
Hata kama batu biko kuzimu, banaishi mudunia na biko na connexion na batu ya hapa mwa hii dunia, banaenda kuzimu na migulu, akikanyanga mulaki hivi au muosean, inamwachia njia na shuka.
Even though people are in hell, they are living in here, and they have a connection with people here on earth, and they go to hell with their legs. If they step in the lake, even in an ocean, it parts ways for him to go down.
Wanaapa kwa kiapo, aseme maisha yako itaharibika.
They say your life will be destroyed.
Banaweza sema tu, banaitwa wachawi, ndio wenyewe wanafanyaka vitu.
They might say that. They are called witches. This is what they do.
Lakini mimi nataka kukuambia kitu kimoja, kuko Mungu aliye mbinguni, kuko Mungu aliye mbinguni, iko na waza juu ya kitu hili.
But I want to tell you something. There's a God who is in heaven. There's a God who is in heaven. He is thinking over you.
Wewe uko mtego déjà, uko ndani déjà, na kwa wanadamu wanajua tumeresi
You might be in a trap. You are inside already. And for humans, they think you have risked them.
huyu, tumemkamata kabisa, tumeharibisha finance yake.
They think they've got him. They think they've destroyed your finances.
Unajua watu wengine waishaharibisha mafinance yako,
Do you know there are people who've destroyed other people's finances?
ukipata makuta itaharibika tu.
You find money, it just goes to waste.
Unaweza kuwa uko hapa na Roho Mtakatifu ananihakikishia uko mtu mwenyewe kwa hapa baishamtia mureo ya kumharibishia finance,
You might be here. And the Holy Spirit is confirming there's somebody here. They've put him in a plan to destroy his finances.
lakini ujumbe ya leo inataka kufungua hii ujumbe ya leo inakuya kwako.
But the message is coming to set you free. This message is coming to you.
Kuko vitu Mungu iko na waza juu ya ile kitu, na Mungu mwenyewe iko na waza ni kubadilisha hewa.
There's something that God is thinking over that situation. And what God is thinking, in 2026, you'll be surprised.
Sisi utashangaa kuona wenyewe uyaona balikuwa makuta siku mingi.
You'll see things you've never seen. They've stolen money from you.
Wewe ukipata makuta unasikia wewe unatoka jasho, uko na waza kudépenser, unakuwa na upendo mwenye unapita mipaka.
If you find money, you feel like you're sweating. You just think of wasting it. You have love that is beyond boundaries.
Mtu asilie, unagusa mfuko unatosha, mpaka unajisahau kama ungali jeune na uko na vitu mingi mbele yako.
If someone cries, you dip your hand in your pocket, you forget yourself that you're a youth. And you have a lot of things ahead of you.
Ile haiko upendo ya kawaida, balikutiaka mureo ya kukuharibishia pesa.
That is not a normal love. They've put you in a situation where you destroy money.
Sikia mtu omwe mwenye uko hapa, hii ujumbe iko juu yako, kuko message ya kubadilisha mambo maisha yako.
Listen to one person that is here. This is a message for you. This is a message.
Save money iko nasikia ni histoire,
You can save money. It's like history.
haiwezekani hapa, haiwezekani kwa sababu walimharibishia pesa.
It's like it's impossible. It's like it's impossible. Because they already destroyed his finances.
Kuko watu wiko mwa hii dunia, mayele moya iko nayo tu
There are some people in this world, is for them to give them their money.
ni kukupatia pesa yake, na wakati anakupatia hayo,
And when you give them your money, problems come to you.
shida na kuingilia. Kuko watu mingi mwa hii dunia, magonjwa haiko ya kawaida.
There's a lot of people in the world. The sicknesses are not normal.
Kuna mtu moya, pastor, nasikia magonjwa, nasikia nasumbuka sana.
There's one person. Pastor, I feel sick. I feel troubled.
Ameingia katika Mungu katika hali ya kiroho, anajua mengine mengi.
He has entered in the Holy Spirit. He knows other things.
Unataka mpatia shauri, unaona unaweza kunywa dawa, ni hapana, hii ni mimi mambo ya kuzimu,
You try to give them advice, but they say, oh no, this is what goes on.
kwa sababu amejua siri ya hii dunia.
Because they know the secret of the world.
Nienda omba Mungu tu, Mungu ya maombi ya kusaidia watu
Just go and there's power in prayer that helps people.
na kufuatana na mambo onyesha kwa hii dunia.
And looking at the things that are in this world,
Usione magonjwa yote yanakuja kwa maisha yako uko unawaza kama ni magonjwa ya kawaida.
don't look at the sickness that comes to you. You think that it's normal sickness.
Shetani anafanya kazi sana,
Satan is working a lot.
anaharibu watu njia mbalimbali.
He's destroying people in various ways.
Hana kazi, kazi ikikuwa yeye ni kufukuziwa tu.
He has no job. When a job comes, he gets fired.
Mateso hii
These are problems.
ni magumu katika ulimwengu.
These are problems in this world.
Kuko message ya hope,
There's a message of hope.
kuko wengine biko mseliba haiko.
Hapo unatetemeka ndani.
When people, it could be possible.
Inaweza wezekana hii. Na wafia hapo inakuwa mabei mingi juu mpate.
The sisters here, there's a lot of price on them.
Vitu yote inapanda.
A lot of things have gone up.
Ilikuwa madini tu hapa jana jana.
It was 2,000, yes.
Wewe ni kila nyumba ilikuwa wangu utatosha hapa ni 10,000.
It was 2,000 back then.
Ni ka 10,000.
It was just 10,000.
Nakwambia kuko mtu ukisema 10,000 anasikia ni mlima mzito.
When you tell someone about 10,000, they feel like it's a huge mountain, and they live here.
Na anaishi hapa. Tuko tunapitia vitu yenyewe inakuwa jasho hivi na wengine ni rahisi sana.
We are going through things that we think are hard, but they are very simple.
Na mwingine anaweza kuangalia mtu anaweza tesekana hivi juu ya nini?
When someone looks at you, they think, how is someone suffering?
Kuna vitu ya rahisi inakuwa tu rahisi.
This is something simple.
Mbona inakuwa rahisi?
Why is this something simple?
Shetani akikubania fasi,
When Satan locks something,
utasikia unatoka jasho kwa kitu rahisi.
you feel you're sweating over something simple.
Watu wanatesekana kwa hii dunia.
There are people who are suffering in this world.
Lakini nguvu ya hii maneno, nilisikia sauti kutoka Mungu.
But the power of this word, I've heard a voice from
Ilikuwa saa 8 na dakika sijui 42 jana ndio amenipatia hii maneno.
it was 9 p.m.
Ambia watu yangu kama niko na waza mawazo mazuri juu yao.
Tell them, the children of God.
Mungu yuko analeta amani ya vile vyenyewe vinakutrule.
God is bringing a peace over things that are troubling you.
Vinakuwa vigumu na vitu rahisi sana.
They are becoming hard, but they are simple, very simple.
Vitu rahisi. Lakini kwako inakuwa kutoka jasho.
You might be sweating.
Unapoangalia ile situation
If you look at that situation,
unajikutana haiwezekani.
you feel like it's not possible.
Hii ni matatizo makubwa hii.
You feel like it's a huge problem.
Lakini nataka kukwambia
But I want to tell you
mawazo ya Mungu juu ya ile yenye inakutoa jasho
the thoughts of God over the things that are sweating you.
ile kitu yenye inakutosha jasho, Mungu iko na waza kitu juu ya hiyo.
The things that are sweating you. God is thinking over you.
Watu wenye biko pembeni yako biko nasema vingine vyao wanajua, wanasema waseme tu, lakini Mungu iko na waza.
The people beside you are saying other things. Let them talk, but God, the thoughts of God are,
Kwanza upate amani.
you should find peace first.
Ile kitu cha kutosha amani mroho.
Because that thing has taken the peace out of you.
Tena ukuwe na matumaini ya pili.
And also you should have patience.
Siku zako za mbele ukuwe na matumaini.
You should have patience.
Tegemea Mungu atakusaidia.
Put your trust in God and He will help you.
Mungu anakupanga vizuri kwa mwaka huu.
God is preparing something for you this year, 2026.
2026 ni jibu ya ile kitu ambayo inakusumbua moyo.
It is an answer to something that is troubling your heart.
Mungu yuko na waza sasa.
God is thinking now.
Dosia yako iko meza ya Mungu.
The document is on God's table.
Hii ni ujumbe wa watoto ya Bethsaida.
This is a message for the children of Bethsaida.
Tuko wengi lakini wengi hawakufika hapa leo, maanake wewe mwenyewe ulikuja hapa.
We are a lot, but the person that came here, God wanted you to hear this word.
Mungu anataka usikie hii maneno, atabadilisha mambo.
He is going to change things.
Utasikia amani.
You're going to feel peace.
Utasikia amani juu ya ile jambo.
You're going to feel peace over that situation.
Wewe utachunga pesa, utapata mali ya kuoa, utafanya ndoa ya mzuri, baraka za Mungu zitatembea juu yako.
You are going to keep money. You are going to have money to get married. You are going to have a good wedding. The blessings of God will be over you.
Complication ya ile magonjwa Mungu atafanya hivi, fini termine.
The communication of that sickness, God is going to put an end.
Utasikia tu amani mumwili, utasikia tu amani mumwili, utasikia tu unakuwa bien, kwa sababu mpango ya Mungu ni kukutosha ndani ya ile mateso, kukutosha ndani ya ile shida.
You're going to feel peace in your body. You're going to feel peace in your body. You're going to feel very well. Because the plan of God, it is to remove you out of those problems. To remove you out of that trouble.
Mungu anataka kukutosha ndani ya ile shida.
God wants to remove you out of that problem.
Mawazo ya Mungu
Those are the thoughts of God.
ni kusudi watoto yake wapate mema
So that his children, listen, you are capable of anything.
katika yeye anitiaye nguvu.
Through him who strengthens you.
Mungu anayetutia nguvu atatusaidia.
God who strengthens us, he will help us.
Mungu anayetutia nguvu atatuonekania.
God who strengthens us, he will be there for us.
Sikia watoto ya Mungu, ukisoma pale chini aseme mtaenda na kuniita mwai mwaka, mimi Mungu nitasikia.
Listen, children of God. If you read, you are going to call me in this year. I, God, I will hear.
Iko mwaka ya kuomba Mungu,
It is a year to pray to God.
ni mwaka ya kuomba Mungu, na ile ambayo tutaomba kwa Mungu, Mungu anasema hivi, atatusikia na ataleta majibu kwetu.
This is a year to pray to God. And what we're going to pray for, God says he will hear us and he will bring answers for us.
Hii ni ujumbe yako, hii ni ujumbe yangu.
This is your message. This is my message.
Pokea hayo katika jina la Yesu Kristo.
Receive it in the name of Jesus Christ.
Pokea hayo katika jina la Yesu.
Receive it in The name of Jesus Christ.
Hapana, ogopa, Mungu yuko pamoja nawe.
Don't be afraid. God is with you.
Mu 2026 anashuka kusudi ya kusaidia, abadilishe mambo, atabadilisha mambo.
In 2026, He is coming down so that He can help you, so that He can change the situation. He's going to change the situation.
Mwaka jana ulikuwa katika mateso, hauyaamini Mungu tu, ulikuwa mu mateso mwaka jana, siku sawa hii mwaka jana ulikuwa mu mateso, lakini juu mawazo ya Mungu ni kupatia watu amani,
Last year you were in problems. You did not believe in God. You were in problems last year. Last year, a day like this, you were in problems. But because of the thoughts of God, is to give them peace.
amekutendea mema.
He has done good for you. Of God to give you peace.
Shetani haachaki, iko naendelea mpaka saa hii kukutafutia kama trouble ingine na ulishakuwa hapa, lakini ile kitu mimi nataka kukwambia iko sasa ku control ya Mungu.
Satan will never stop. He will continue to this to look for other problems even when you are here. But that thing I want to tell you, it is in God's control.
Mungu iko ndakuletea amani.
God is going to bring peace to you.
Anataka kama utapata matumaini,
I want you to have patience.
matumaini ya kuishi.
Patience to live.
Niko nasikia kitu moja ndani ya moyo wangu na niko naisema na nilisema tena jana kwa kanisa, hata kama mtu alimpanga kama hii ndio mwaka ya mwisho,
I feel something in my heart. I will say it and I will say it again. Even though someone will say this is his last year, do not play.
usicheze, usicheze. Unajua wenyewe wanafanya utafiti,
There are people who do research.
kama mimi nakumbuka mzuri, nasema kila miniti kama ni tatu kama ni nne,
If I remember, they said every 3 minutes,
roho ya mtu mmoja inazimika, anaisha,
the heart of one person just stops beating.
mtu anakufa, anaenda mwa hii dunia.
Someone just dies. And they die in this world.
Maanake tangu tuliingia hapa watu waisha kufa wa mingi,
That means since we came here, a lot of people have died.
na batu mingi shetani iko napanga kuwatosha mdunia,
And a lot of people. Satan has planned to eliminate them from the world.
na bengi mwa hii mwaka ilikuwa ndio mwaka yao ya mwisho,
And the Lord this year, this was their last year.
lakini hauwezi jua,
But you can't know.
hauwezi jua.
You cannot know.
Lakini wewe balikupangia mwaka ya mwisho, yote yako ya mwisho utaona.
But for you, they have planned that this is your last year.
Lakini katika Mungu, kwa mawazo ya Mungu, mimi nakwambia Mungu ametia croix.
But in God, the thoughts of God, I'm telling you, God has put an X.
Ingekuwa wewe ningesema ameni ya furaha.
I would say amen with joy.
Hii ujumbe nilipata jana ni maombi, tuko jana pale.
This message I got it when we were in prayer.
Kama kwa mwenyewe shetani alikuwa na planifie kama atamaliza maisha yake mwa hii kanisa la Bethsaida,
If there's someone that Satan planned that they will eliminate their life in this church of Bethsaida, God has removed them.
Mungu ameianile katika jina la Yesu. Kama hujajua ile habari utaisikia.
If you didn't know that news, you're going to hear it.
Sio nini nakuletea shida kwa moyo wako.
I don't know what's bringing trouble to your heart.
Niko na ujumbe.
I have a message.
Israeli walikuwa katika shida, maana walikuwa uhamishoni
Israel was in trouble. Israel was in trouble and they were
na hakukuwa matumaini tena.
and to have patience again.
Labda na wewe ile kitu imekusumbua sana, unajisikia hakuna matumaini.
If maybe you, that's something is troubling you. You feel like you have no patience.
Nataka kukwambia Mungu yuko na waza juu ya ile kitu.
And I want to tell you, God is thinking over that thought.
Mungu yuko na waza mazuri juu yayo.
God is thinking good over that thought.
Bethsaida, ukuwe na matumaini.
Bethsaida, be patient and hopeful.
Hii ni mwaka ya baraka, ni mwaka ya utukufu, ni mwaka ya kuinuliwa.
This is a year of blessings. This is a year of glory. It is the glory of God will be seen in our lives.
Nasikia amina, nasema ameni kwa furaha.
Say amen with joy.
Unaweza sema ameni tena kwa furaha.
Say amen with joy.
Ningetaka ameni ya furaha hapa jamani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Simama kidogo tumshukuru Mungu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu. Na ya pili tutashukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya wakati tulikuwa hapa kwa veillée.
The second thing we're going to thank God for what He has done on the concert.
Hii ni kawaida, usishituke, hii ni kawaida.
This is normal.
Kama unapitia kitu kenye kilikuwa kizuri,
Don't be surprised. If you went through something nice,
unasikia wengine wanapigwa na udhaifu, inakuwaka mikutano, inakuwaka mkanisa, ile tunaviwaka.
you feel people become lazy. It's there in churches.
Lakini acha tushukuru Mungu shile yenye tuko hapa, tumtukuze Mungu na kusema asante, umetupatia ipumuzi sana, na asante kwa ile ambayo ulifanya le 31.
But let us thank God us who are here. Let us praise God and say thank you for giving us this breath right now. And thank you for the thing you did on the 31st.
Sijui kama uko musicien mwenyewe hapa ama uko hata musicien mmoja hapa.
I don't know if there's a musician that is here. Just one musician.
Acha tutashukuru Mungu.
Let us, in the realm of the spirit, demons run away.
Kimbia. Usikuwe mtu wa kukunjaka kichwa hivi.
Don't be bowing your head.
Balisha kukuikalia wewe.
The people are sitting
Huko wengine waisha kuwa ni maombi ya hekima tu.
there. There are people who are praying for wisdom.
Yana kwa na maombi ya hekima.
Just prayer for wisdom.
Asemake anakunja kichwa hivi.
He doesn't say, it's just a prayer of wisdom.
Wengine biko nakemea, bana récupérer vyao mulimwengu ya kiroho.
Some people are rebuking. Some people are uttering things in the spirit.
Yeye iko tu hivi.
Some are just bowing their head.
Hata unalota, unalota ulikuwa muvita ya mingi, usiwaze unajifunika blanketi na unaombea muroho itafanya kitu juu ya ile ndoto.
Even though you're dreaming, even when you're dreaming, you're in a battle. Don't think you've covered yourself and you pray in your heart. It's going to do something over that battle.
Sema maneno, kemea kwa nguvu na kemea hii ndoto na mafanikio yake yote ishinde maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Utter the words. I rebuke in power. Rebuke this dream. And every success of that dream be in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hata zile pepo zenye zilitumwa zinarudia na zinajua tumeshindwa kwenye dunia.
Even those demons that were sent, they will go back and they know they have failed.
Lakini ukibakia unalala, niko nasema na Bakristo wadhaifu, habana maombi.
But if you stay sleeping, I'm talking to Christians that are lazy. They don't have prayer.
Acha ile maombi yako ya hekima, acha maombi yako ya hekima.
Stop those prayers of wisdom.
Sasa hii mwaka ni kuomba, ni kumwambia Mungu unisaidie, Mungu nitendee mema, fanya ishara.
Stop those wisdom prayers. This year is to pray. I told God, help me. God, do good for me. God, do good for me. We're coming in this new year.
Ya dimanche ya kwanza.
The first Sunday.
Asante Bwana.
Thank you.
Tufanane hata Wakristo ya Kinshasa,
We should look at
balishafundishwa maombi.
they've been taught prayer.
Omba, omba. Hii ni mwaka ya maombi.
Pray, pray. This is a prayer, it's a year of prayer.
Maombi ndio itatusaidia.
Prayers that will help us.
Baba, tunakushukuru na tunasema asante. Fungula sauti yako, fungua sauti yako.
Open up your voice.
Mungu alikupa sauti juu useme neno mbele yake.
God gave you a voice so that you can say a word before Him.
Acha hii maneno yako kukunja kichwa tu, unakunja kichwa hausemake maneno.
Stop bowing your head. Stop bowing your head without saying anything.
Baba, tunasema asante na tunalibariki kwa kuwa ni jina kubwa, jina la uwezo, jina la mamlaka. Tunasema asante, utukufu na heshima tunakurudishia Bwana milele hata milele. Sikia, shusha muziki kidogo.
Listen. Just lower music.
Tutaombea maprojets yote ya kanisa tuko nayo mwa hii mwaka.
We're going to pray for the projects of the church. This year, God is before us.
Mungu iko mbele yetu na yeye ni mwenye uwezo wote.
And that is why I tell people,
Kama Mungu anatia nuru fasi fulani, lazima watu bakuwe chonjo kimaombi,
if God has put light somewhere, it's a must that people should be alert in prayer, because it's a battle of light and darkness, and I will not run away
maana hapa ni vita ya nuru na giza, na sitaikimbia mpaka Mungu yeye peke atatusaidia kila siku.
until God helps us every day.
Tumechagua nuru, tumekataa giza,
We have accepted light and we've refused darkness, and the devil is not happy, but God is on our side.
na shetani hana furaha, lakini Mungu wetu yuko upande wetu. Ikuwe mwaka ya kuomba.
It should be a year of prayer.
Kama tuko maombi, sema maneno.
If we're in prayer, utter the words.
Ile pepo tutaikanyanga sasa.
That's our demon we're going to step on it.
Ile pepo ni wakati wa kuifunyanga sasa, kazi yake inaisha.
That demon, we are going to step on it. That work of that demon has finished.
Na hiyo niko nasema nini?
I know what I'm saying.
Na hiyo niko nasema nini?
I know what I am saying.
Basi Mungu akubariki, Mungu akutendee mema.
God bless you. God.
Asante Bwana.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
Haleluya. Yes Lord.
Hakuna.
Hakuna Bwana wa majeshi.
Mwanadamu nani wa kusimama mbele zako?
Thank you Lord. Hey.
Ee Mungu, ukisema ndio,
Uko chini ya mikono yako Yesu. Wewe uko mbele yetu, sisi kwa mgongo yako Baba. Unajua mahitaji yetu yote, unajua maisha yetu yote. Baba, wa kutuchungia maisha yetu ni wewe, mwenye wa kututakatishia maisha yetu ni wewe. Bwana baba yangu, 2026 yote tunaingia mwaka mpya. Bwana baba yangu, mimi napenda wewe Mungu kwa mbele ya kila mtoto wako wote, mu maisha yake mkwe mkono yako wakati yote. Bwana baba yangu, chunga santé ya watoto yako. Tunakatala pepo mibaya ya dunia kututengesha kwa dunia Baba. Tunakatala ile mapepo yote mibaya ya kuenda kutoka kama ni ku nord, kama kusini, est, ouest. Tunakatala mapepo ya satana kutuchezea, ikuwe magonjwa, ikuwe ya kifo, mapepo ya matuburi, mapepo ya masécheresse, ya manyesi, yoyote itatokea mukateikamia mu jina la Yesu. Baba, tunapenda utukufu yako Baba, itutenge mwi mwaka mpya, tutembee na succès, tutembee na victoire, tutembee na kufungukiliwa Baba, katika jina la Yesu. Angalia mahitaji ya watoto yako Baba, ile watakuomba, ile watakuomba mu 2026 Baba, ukuwe paka mbele yabo, ukuwe paka mtangulia wabo, ukuwe paka msaidizi wabo, ukuwe paka mchungaji wabo. Baba, watoto yako wavike mudamu yako utukufu, mudamu yako usafi, ili itatakatisha maisha yabo. Salama na furaha iendelee na kila mtu wowote. Maprojets ya kanisa tuko nayo Baba, hii maprojets Bwana yote tunatafuta ijiréaliser mu jina la Yesu. Bwana baba yangu, tukuwe na kiwanja chetu kile kitakutumikia kazi yako wewe. Baba yangu, utusaidie neema na rehema ikuwe kwa maisha yetu, tuone namna kuendelea kuweza, namna kujenga ile kiwanja, kiwanja kile kitajengewa. Baba, utusaidie ili destinée ifikiwe mu jina la Yesu. Merci Papa, tunaomba utukufu yako Baba, ituvike utukufu yako Baba, itutangulie utukufu yako Baba, ituchunge, ichunge watoto wetu, ichunge wamama yetu, ichunge wababa yetu, ichunge maisha yetu, maisha yetu mkuwe salama na furaha. Bwana, utushindie, utuendelee. Yote tunakuita wewe Baba ukimbilia wetu, tunakuita wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unatuambia mu Jérémie 33, 3 verset, que mes enfants, appelez-moi, je vous répondrai et je vous apprendrai des grands secrets que vous n'avez jamais connaître. Papa, nous te demandons avec toute l'action de grâce, Papa, donnez-nous la force, donnez-nous l'appui comme il faut, Seigneur. Laisse la paix, la joie et toute liberté puisse nous courtiser dans notre vie. C'est ça que nous sommes en train de chercher, notre Père. Soutiens-nous, Seigneur. Tosha mapepo ya magonjwa maisha yetu ya kifo, itoke maisha yetu. Utukufu ya damu kwa wokovu iprotéger kila famille, kila mtoto wa hii